Makamu wa Rais ametutuma tuwaletee salamu za mwaka mpya. Wote tunajua kesho ni mwaka mpya, eh?
Asante.
Basi makamu wa rais ametuma tufikishe salamu kwenu.
Amina,
Alitamani pia kuwa na nyie mchana wa leo, lakini kutokana na majukumu alionayo ameshindwa kufika. Lakini basi anasema muamini amefika.
amina, tunashukuru.
Makamu wa Rais pia anawapongeza kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu, na hata katika eneo lenu la Buigiri, eh?
Ndiyo.
Mko Buigiri maeneo ya Ikulu kuna amani kubwa na utulivu. Kwa hiyo anasema tunapokwenda 2021 anategemea amani itaendelea kuwepo na upendo kati yenu.
Amina,
Serikali inatambua uwepo wenu. Bila shaka na nyie pia mnajua makamu wa rais, sasa tulikumbushe hilo, kama makamu wa rais na serikali kwa ujumla wanajua uwepo wenu, wanatambua michango yenu katika serikali yetu. Kwa hiyo tunapokwenda mwaka mpya 2021, bila shaka tutaendelea kudumisha amani, utulivu, umoja, mshikamano na kupendana kati yetu. Sawa, eh? Kwa hiyo tumeleta mkono wa sikukuu, tutawakabidhi na kila mmoja aweze kushiriki baraka hii ya makamu wa rais.
amina.
Kwa majina mimi naitwa Yaredi Daudi Cheleso, mwenyekiti wa kituo cha makazi ya Sona Buigiri. Napenda kutoa shukrani kwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu kwa kutujali sisi walemavu na kutuletea zawadi kwa ajili ya kuadhimisha sherehe ya mwaka mpya. Pia tunamshukuru na Mheshimiwa Rais kwa kutujali zaidi sisi walemavu na kutuweka katika bajeti ambayo tunapata asilimia ya mkopo 2% kwa ajili ya kujiwezesha kujikimu kimaisha. Pia tunamwombea Mama Samia Suluhu pamoja na Rais maisha mema na Mungu aendelee kuwabariki ili waendelee kutujengea amani ya nchi yetu tuliyojiwekea enzi ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awabariki sana na waendelee kuwakirimia na wape maisha marefu. Asante.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.